Katika maisha yetu hapa duniani, ndugu yangu, kwa udhaifu wote tulionao, kwa dhambi zozote tulizonazo, na kuomba jitahidi sana kusoma Biblia yako, maana ina mafundisho mazuri sana ya kiroho na kimaisha. Siku ya leo ya Julai 23, 2025, nimeona nisiingie kitandani bila ya mimi kukuletea simulizi hii ya Biblia Takatifu kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 7 kama ilivyo. Msikilizaji wangu, nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, basi tutakufa mno, tutakufa humu. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu, wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si vema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza. Mkingoja hapa kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukamwambie watu wa nyumba ya mfalme.
Sikiliza habari, ni habari maalum. Sikiliza habari, ni habari maalum. Watu wengi wamekata tamaa, kwenda mbele wanaona giza, rudi nyuma kuna matatizo. Ulimwengu wote umejaa habari za vitisho, magonjwa yasiyotibika wala kupona, tetemeko la ardhi na kuwa wengi, vita kila mahali, taifa kupigana na taifa. Hayo yote ni mwanzo wa utungu. Ni habari we, ulimwengu umejaa habari. Ni habari we, ulimwengu umejaa habari. Sikiliza habari, ni habari maalum. Sikiliza habari, ni habari maalum. Jipe moyo waliookoka, mtazame Yesu peke yake. Ulimwengu amesha ushinda, mdani mfupi, twende kwa Yesu kupumzika. Ndugu, kama umekata tamaa,
Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Mfalme akaondoka usiku, akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha nyinyi walivyotutenda Washami. Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili kujificha. Watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutapata kuingia mjini. Na mmojawapo wa watumishi wake akajibu akasema, kumradhi, baadhi ya watu na watwae farasi watano katika hao waliosalia waliobaki ndani ya mji. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia. Tukawapeleka tukaone. Basi wakatwaa magari mawili na farasi zake. Mfalme akawatuma kuwafuata Washami, akasema, nendeni mkaangalie. Wakawafuata mpaka Yordani, na kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo walivyovitupa Washami wapate kukimbia upesi. Watu wale waliotumwa wakarudi wakamwambia mfalme. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami. Ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli, na vipimo vya shekeli
Cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
sawa sawa na neno la Bwana. Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni, akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshukia. Ikatukia kama vile yule mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, vipimo viwili vya shairi kwa shekeli na kipimo cha unga mzuri kwa shekeli. Ndivyo vitakavyokuwa kesho panapo saa hii katika lango la Samaria. Na yule akida akamjibu mtu wa Mungu akasema, sasa tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akasema, angalia wewe, utaliona kwa macho yako, lakini hautakula. Ikampata vivyo hivyo, kwa kuwa watu wakamkanyaga langoni, akafa.
Ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda.
MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Leo MwAnA kwetu hana la kusema, bali wewe msikilizaji wake utambue kuwa kama umesoma kisa hiki, utambue kama umekisikiliza kisa hiki, basi na wewe umeisoma Biblia Takatifu, Agano la Kale, Wafalme wa Pili sura ile ya 7 siku ya leo.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe, Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe, Baba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe, Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe, Baba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba.
Hongera sana kwa kusikiliza kisa hiki. MwAnA kwetu upo? Kumbuka tu hiki ni kishindo cha wenye ukoma. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.